Hello, karibu tena kwenye session nyingine ya masoko ya fedha kwa Kiswahili, na kwenye session ya leo tutakwenda kuangalia ni kitu gani ambacho tunaweza tukakitarajia kwenye maboresho ambayo yanakwenda kufanyika ya Chang Hard Fork Part 2, ama niseme sehemu ya pili ya Chang Hard Fork. Kuona maboresho ya kwanza ilianza ilikuwa inaitwa Shell, na yenyewe yalidumu kwa kuanzia mwaka 2019 mpaka mwaka 2020, na mapema mwaka huu yakafanyika maboresho ya Chang Hard Fork, ambayo maboresho haya yalikuwa yanaenda kuweka mwongozo wa katiba ama mfumo wa katiba katika uongozi wa blockchain ya Cardano. Ni mambo yapi ambayo unaweza ukayatarajia kwenye sehemu ya pili ya Chang Hard Fork kama maboresho ya pili yanayokwenda kufanyika kwenye blockchain ya Cardano? Ni kama yafuatayo, tutakwenda kuyaangalia. Cha kwanza ni sauti ya jamii itakwenda kuongezeka, na hii itapitia kupitia wawakilishi ambao watakaokuwa wamechaguliwa na jamii. Wawakilishi hao watakwenda kufanya maamuzi mbalimbali ya uongozi ambayo yatakwenda kuathiri blockchain ya Cardano moja kwa moja, lakini kwa niaba ya watu ambao wamewachagua. Kitu cha pili ambacho kitakwenda kufanyika kwenye maboresho ni kupigia kura kwa kupitia watu wa SPO. SPO hao ni watu wanaoendesha miundombinu ya kuhakikisha blockchain ya Cardano inafanya kazi. Kitu cha pili ambacho tunatarajia kitakwenda kutokea baada ya Chang Hard Fork Part 2 ni uwezo wa kupiga kura wa SPO. SPO kirefu chake ni Stake Pool Operators. Hawa ndo watu ambao wanahakikisha mfumo wa blockchain au miundombinu ya blockchain inafanya kazi wakati wote. Watu hawa pia wataweza kuwezeshwa kupitia maboresho hayo, wawe wanaweza kupiga kura katika shughuli mbalimbali za mfumo wa uongozi wa blockchain ya Cardano. La tatu ni mabadiliko ama maboresho yanaweza yakafanywa moja kwa moja katika mfumo wa uongozi. Mtu yoyote kwenye jumuiya ya Cardano anayemiliki ADA ama hizo token za Cardano atakuwa na uwezo wa kuwasilisha jambo lolote ambalo angependa lichukuliwe hatua katika mfumo wa uongozi wa blockchain ya Cardano. Jambo la nne ambalo litakwenda kutokea ni swala la kutoa fedha kwenye hazina ya Cardano. Na jambo la tano ambalo tunatarajia litakwenda kutokea baada ya Chang Hard Fork Part 2 ni kwamba kutakuwa kuna ongezeko wa kamati ya Cardano. Kwa maana kwamba kupitia Intersect kuna baadhi ya watu ambao tayari wameshachaguliwa kama viongozi wa sekta mbalimbali katika kamati ya Cardano. Baada ya Chang Hard Fork Part 2 tunatarajia kwamba kutakuwa kuna sekta nyingine ambazo zitakazoongezeka ambazo zitakaweza kusaidia kwamba ndio mfumo wa uongozi wa Cardano uweze kufanya kazi vizuri. Kwa taarifa zaidi unaweza ukatembelea website ya imago.io ili kuweza kupata taarifa zaidi. Nikushukuru kwa muda wako, tukutane tena kwenye session inayofuata.